Gilly Bonny Online TV.
Tunaye Dominiki Salamba, majina yangu kamili mimi ni Isike Fredi Dominiki Salamba, mchambuzi wa boli, lakini pia ni mtaalam kwenye masuala mbalimbali, hasa masuala ya ujasiriamali na mahusiano. Kubwa tunakwenda kuzungumza kinachoendelea kwenye klabu ya Simba. Tayari sajili zimefanywa, tayari timu ipo kambini Uturuki, tayari mambo mengi sana. Nataka uniambie kwa namna ambavyo umeona mapendekezo ya Robertinho kuongeza upana wa kikosi. Tunaona sasa hivi kwenye kila nafasi moja Simba imejaribu kutafuta quality nyingine kwenye nafasi moja. Nataka unipe picha ya jumla kwenye usajili wa klabu ya Simba mpaka sasa, wakiwa wanaelekea kwenye wiki yao ya Simba, lakini pia wanakwenda mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kwenye ligi ya Afrika Super League, lakini pia mashindano mengine yote ya ndani. Nini mtazamo wako kwenye sajili ya klabu ya Simba mpaka sasa?
Kwanza nafikiri kwa maana ya usajili, wamefanya usajili mzuri sana ukompea na msimu uliopita. Wamefanya usajili mzuri kwa maana kwamba wamechukua wachezaji ambao hawahitaji muda wa kuja kusubiri, sio watu ambao kwa sehemu kubwa labda pengine ukimtoa Miquissone ambaye alikuwa hana fitness ya muda mrefu, wengine waliobakia labda Miquissone na Fabrice, hawa ndio ambao kidogo walikuwa wako on and off, lakini wengine waliochukua wachezaji ambao maana yake wanaingia moja kwa moja, ni jukumu tu la mwalimu kuweza kujua atakwenda kuwatumiaje kama watakuwa na fit kwenye kile ambacho anaamini atakwenda kukianza katika msimu unaokuja. Kwa hiyo ni usajili ambao wamechukua watu ambao wako cream, watu ambao wamefanya vizuri katika ligi zao. Ukimzungumzia mtu kama Onana tunajua ambacho amekifanya kule Rwanda katika timu yake ilikuwa nzuri. Ukimzungumzia mtu kama Kramo tumeona ambacho amekifanya kule Sasa Kimemosa. Ukizungumzia mtu kama Leche Malone ni miongoni mwa walinzi bora katika ligi ya Kameruni, kafanya vizuri. Kwa hiyo hao tunaweza kuona, lakini pia Luis Miquissone tunajua ile klasi yake, hata kama atakuwa hayupo kwenye form, lakini mchezaji ambaye tayari alisha prove kupata nafasi ya kwenda kuchezea Ali, manake sio kazi ndogo, lazima uwe na kitu cha ziada ambacho unacho na kipaji cha hali ya juu, lakini pia na age yake inamruhusu kuweza kuja na kulikapa kwa haraka na kurudi kwenye ubora wake. Lakini pia ukimwangalia Fabrice ni miongoni mwa viungo waandamizi ambao wana ubora wa hali ya juu, isipokuwa tu majeraha kwa siku za karibuni yalikuwa yamemfanya aweze kuwa nyuma, lakini ukiangalia kwa kile ambacho anacho na talenti yake bado anaweza kwenda kuwasaidia Simba. Kwa hiyo usajili ambao unakuja kutafuta impact ya matokeo, sio usajili wa kuja kujaribu. Wamechukua watu ambao wanakuja kufanya kazi. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu Robertinho kuhakikisha kwamba timu ambayo ameichukua katikati ya msimu uliopita ambako alikuwa na sababu nyingi za kuweza kuzungumzia, pengine kama hakupata mafanikio, ndio amekwenda kuanza nayo mwanzo wa msimu na ameanza maandalizi mapema akiwa nchini Uturuki, kapata eneo zuri, ampata utulivu na kapata mechi nyingi za kirafiki. Leo tena walikuwa na mechi nyingine wanacheza. Kwa hiyo ninaamini kwa muda huu kutakuwa hakuna kisingizio kingine isipokuwa ni yeye tu kuweza kutengeneza mchakato ambao utamfanya apate vikosi viwili au vitatu ambavyo vitamfanya aweze kuwania mataji yote na kwenda kuwania ubingwa kwenye kila engo ambayo walikuwa wamepoteza katika msimu uliopita.
Kabla sijaenda upande wa pili, kuna swali nimeulizwa, naomba na wewe nikufikishie kwamba Simba imejaribu kubalance maeneo mengi ya uwanja, lakini Simba kama imechukulia eneo la upande wa kushoto kama la kawaida. Simba inampeleka Israel Mwenda kwenye kucheza upande wa kushoto. Kwa asili huyu anatumia mguu wa kulia. Duchu anakwenda kuwa sehemu ya Shomari Kapombe. Kwa hiyo unafikiri kwa sababu walimkosa Mbaga, walimkosa Kibabaje, ndio wakaona ili tu Mwenda amie huku? Nini ambacho unaweza kuzungumza kwenye hicho kiulizwa kwa na Mwenda kwenda kwa sehemu ya msaada wa Shabalala?
Mimi kwanza katika maeneo ambayo binafsi kama ungeniuliza ningesema nilitamani Simba waweze kuyafanyia marekebisho yalikuwa ni kwenye hizi beki mbili, kwa maana kulia na kushoto, na sikutamani tu kuweza kufanya marekebisho kwa maana kuchukua vijana wa ndani wanaochipukia. Nitamani kuona wakichukua wachezaji wakubwa walio na uzoefu na waliokomaa tayari hasa kimataifa. Kwa hiyo binafsi ni maeneo ambayo bado nimekuwa na mashaka nayo. Si kwamba siamini uwezo wa Shomari Kapombe au siamini uwezo wa Ahmed Hussein, isipokuwa nimeangalia ni miongoni mwa watu ambao wamedumu kwenye ubora kwa muda mrefu, takriban misimu 10 wapo kwenye fomu inayofanana. Kwa hiyo kuna wakati nafika hatua mwili unafika hatua unachoka. Kwa hiyo sifikiri kama leo hii Zimbwe au mtu kama Shomari Kapombe anaweza akaofa kitu kingine zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanaofa katika misimu iliyopita. Ni kama wapo kwenye climax point. Lakini je, katika kuwa kwenye hatua yao ya juu kabisa, je, ufanisi wao unaweza kuifanya Simba ikafikia hatua ya nusu finali au finali? Hilo ni swala ambalo binafsi ningejiuliza kabla sijafanya usajili walioufanya. Kwa hiyo nitegemea pengine wangepata walinzi wawili wa pembeni ambao wana level za juu kuliko hawa ambao ni bora kwa upande wa ligi Tanzania. Sababu ukizungumzia Tanzania mabeki bora ndio hao.
Utamzungumzia Shomari Kapombe, utamzungumzia Mohamed Hussein. Kwa hiyo nitamani kuona pengine wakipata watu wengine, na hasa ukizingatia soka la kisasa libadilika sana, ni ngumu kuweza kutengeneza matokeo kupitia katikati. Kwa hiyo timu nyingi zinakuwa zinafanikiwa kupitia kwenye flanks, au tunasema pembeni, kwa kuwa na winga wazuri au kuwa na hizi wing back, kwa maana walinzi ambao watakuwa na maarifa zaidi na kwenda kuongeza namba ya ushambuliaji kwenye eneo la mwisho. Na ni magoli mengi utaangalia yanafungwa kwa mipira ya cross, kwa sababu sio rahisi kupita ndani. Kwa hiyo binafsi katika area hiyo nafikiri pengine sijui, kwa sababu ni wataalamu zaidi watakuwa wameangalia na tujui mwalimu atakuwa ameona nini, lakini nilifikiria palikuwa pana haja ya kufanya marekebisho makubwa kuchukua watu ambao wana bora kuliko Mohamed Hussein na Shomari Kapombe katika nafasi mbili za pembeni.
Tuenzetu.
Lakini pia Simba tumeona wamesajili namba zisizopungua 8, kwa maana idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini tukitazama upande wa defense wamemwongeza Shemaloni, wanakuwa na typical mabeki wakati watatu, Shemaloni, Inonga pamoja na Kennedy Wilson Juma. Athari yao kubwa unaiona Simba watapokuja kupata injury ya beki mmoja katika wale watatu, halafu hamna backup ya beki mwingine zaidi ya Kennedy, unaiona kwa ukubwa gani?
Nafikiri kuwa na walinzi watatu wa wakati si kitu kibaya, na nafikiri wana watu ambao wako versatile. Kwa mfano ukimwangalia hata Duchu ana uwezo kucheza katikati. Ukimwangalia Duchu ana uwezo wa kusimama katikati, lakini pia kuna wakati tulishuhudia hata Shomari anaweza kucheza katikati kama namba 4, namba 6 anaweza kucheza. Kwa hiyo nafikiri mwalimu hiyo kitu atakuwa anakiangalia na anaweza akaswitch baadhi ya wachezaji. Lakini pia inategemeana yeye ni muumini wa mfumo upi. Kama ukiwa ni muumini wa mfumo labda wa 4-2 na kuendelea au 4-3-3, maana yake ukiwa na walinzi wawili wakati wenye uwiano ulio sahihi ni rahisi kuweza kumanage hiyo tatizo. Lakini kama atakuwa ni muumini wa 3-5 na kuendelea, maana yake hapo itakuwa ni shida. Kwa binafsi nafikiri atakuwa ana alternative ya kuweza kuja kucover tatizo kutegemea na watu walionao. Kuna wakati walimu wanakuwa na watu ambao wanawatumia kama ni mbadala kwenye mazingira magumu, na nafikiri atakuwa ameangalia mpaka wanaamua kumchukua Duchu, wanamchukua Israel na wengine waliowachukua, maana wanajua wana uwezo gani katika timu yao kuweza kuwasaidia na hasa kwenye eneo la ulinzi.
Tulipiga story na CEO wa Simba Imani Kajula kuhusiana na mlinda mlango Jefferson kutokea pale Brazil. Tetesi ama taarifa zinazoenea mitandaoni ni kwamba haruhusiwi kucheza kwa sababu ya kanuni zetu za ligi kuhusiana na wachezaji kutoka bara Amerika na Ulaya. Yeye ametuthibitishia, amesema tusubiri tuone kwenye ligi kuu atacheza au hachezi. Hajatupa jibu kwamba kanuni zinamruhusu au kanuni hazimruhusu. Unavyozifahamu kanuni za ligi kuu na mashindano ya ndani yanaruhusu kwa kuwa na golikipa kutokea Brazil ambaye hachezi ligi kuu wala ligi daraja la kwanza na la pili.
Yule swala la kikanuni ni swala ambalo linabadilika kutokana na msimu na msimu. Yaani kila msimu wanatengeneza kanuni zake. Ndio maana hata katika msimu ulioisha huu iliibuka sintofahamu baada ya kutokea Saido pamoja na Mayele wakiwa wamefungana kwenye ufungaji wa magoli. Zikatokea tafsiri nyingi sana mpaka watu wengine wakawa wanakoti baadhi ya maneno ya msemaji wa bodi ya ligi ambaye alizungumza katika msimu uliopita na vingine vingi vitokea, kwa sababu kanuni kitu ambacho kinatengenezwa kila mwanzo wa mashindano. Ndio maana huko nyuma kwa wakati tulikuwa tunachukua wachezaji 8 wa kigeni, wakafika sijui 6, wakaja 10. Kwa hiyo zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo hatujui katika msimu ambao unakwenda kuanza watakwenda kutumia kanuni zipi, sababu kanuni zinaandaliwa kutokana na ligi husika kwa makubaliano ya vilabu vyote na shirikisho. Kweli kwa huko nyuma ukiangalia kanuni za nyuma zilikuwa zinataka walau mchezaji ambaye anatokea Amerika Kusini au Kaskazini au anachezea walau ligi daraja la 3, ndio na awe amecheza ndani ya miezi 6 ya mwisho ndio aje huku kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Hiyo kanuni nafikiri hata kifungu kinatembea kipo kinazunguka, na ambacho ukikiangalia na ukija kureflect kwa wasifu wa kipa aliyokuja na ligi aliyocheza ni kama vile vinakinzana, lakini hiyo ilikuwa ni kanuni iliyopita. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona mpaka klabu ya Simba pengine wanaamua kuweza kwenda kumsajili, wao ndio wako jikoni, watakuwa wanajua labda kanuni mpya zibadilika au kuna zingine. Kwa hiyo tusubiri. Simba sio kwamba wanakosa weledi, wasifahamu hizi kanuni, wao ndo kazi yao. Pale wana manager, wana team coach, wana viongozi wengi ambao kila siku wanahangaika na masuala haya ya wachezaji. Kwa hiyo watakuwa wanajua kwa mpaka wameamua kumchukua, wameamua kutoa gharama na kumlipia kibali cha kufanya kazi nchini zaidi ya milioni 4, maana tayari wanajua kwamba ni mtu ambaye watakwenda kumtumia. Kwa binafsi nafikiri kama ambavyo amezungumza, sio alivyozungumza hapa, tuendelee kusubiria maamuzi ya ambayo atakwenda kutoka, lakini naamini kwamba katika msimu unaokuja watakwenda kumtumia, kwa sababu hawezi kumchukua mtu ambaye hawezi kwenda kumtumia.
Naomba niseme hichi hapa hapa. Umezungumza hapo kwenye kanuni. Nataka uniambie hili nataka unisaidie kwa maslahi mapana na pia watazamaji wetu. Huyu ameniambia kuna mabeki watatu wa katikati wa asili.
Kiufundi muone Yannick Bangala anaweza akacheza nafasi ya katikati ya Simba.
Anaweza, ni miongoni mwa walinzi wazuri wenye utulivu ambao wana experience kubwa. Kwa hiyo kama ikitokea akaenda Simba anaweza kwenda kucheza, na hasa ukizingatia kile ambacho anakifanya Inonga, lakini ambacho ukimwangalia Chemalon na akaenda kuingia pale anaweza kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo binafsi kama itatokea, nafikiri miongoni mwa usajili mzima atakao Simba ufanya kuweza kumchukua Yannick Bangala ikitokea kama anamchukua Simba.
Tumeona Azam wakiwa Tunisia wamecheza michezo miwili mikubwa dhidi ya US Monastir, lakini dhidi ya Express de Tunisia. The same Yanga tumeona katika siku ya Mwananchi wamecheza na Kaizer Chiefs. Tunasubiri kuwaona Simba. Kwanza maoni yako kuhusiana na timu zetu kupata challenge na vilabu vikubwa ambavyo sisi huko tunaviona kama mfano wa kujifunza kwa namna ambavyo uendeshaji wao na mafanikio yao kwenye soka la Afrika. Ila la kwanza, lakini pia unadhani Simba wanatakiwa kuleta kigogo mwingine kwenye siku ya Simba Day?
Kwanza swala la kwenda kutrain nje ya nchi na kupata nafasi ya kucheza na timu kubwa ni kitu kizuri ambacho mara nyingi hujua hizi mechi za kujipima nguvu za kirafiki hazipo kwa ajili ya mashabiki. Hizi zipo kwa ajili ya technical bench, ndio mechi zao, mechi za kiufundi, na ndio muda ambao mwalimu anaweza akautumia kuweza kupima rhythm, ubora, nguvu, madhaifu ya kikosi chake. Ndio maana wakati mwingine anaweza akatafuta timu za chini zaidi au timu za juu, na kuna wakati timu inashangaa inafunga magoli 10, magoli 8, magoli 9, kwa sababu inakuwa ni kwenye sehemu ya mafundisho, kwenye sehemu ya kuangalia mbinu na kuweza kuseti mipango ambayo atakwenda kuitumia katika msimu unaokuja. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kucheza na timu kubwa, maana yake unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujiassess na kuweza kujua uwezo wako halisi kwenda katika msimu unaokuja. Kwa binafsi nafikiri ni kitu kizuri, lakini pia kinaendelea kututangaza na kutengeneza mahusiano baina ya timu moja na timu nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, lakini pia nikiangalia kwa upande wa majaribio ambayo Simba ameendelea kuyafanya, vile vile inaendelea kwenda kuwaimarisha, ingawaje kwa upande wa Yanga tumeweza kuona mechi zao zimekuwa ziko chache, hatujui pengine watakwenda kuongeza mechi, kwa sababu unapokuwa na kundi jipya sehemu kubwa lazima